Mambo vipi? Mambo ni aje? Naamini kwamba uko sawa kabisa, utakuwa poa, na kama siku zote ilivyo ada, tunakutanaga na watu ambao wapo juu. Nikimaanisha kuwa juu ni kwamba wanatufanya sisi sometime tunakuwa na furaha. Kuna vitu tunakuwa tunavimisi ila tunaweza kuvipata kupitia Sultan Mitimingi TV. Sawa, kama huja subscribe, bonyeza button ya subscribe, kisha pembeni kuna alama ya blue ya kengele. Ibonyeze ile alama ya kengele hapo itakuletea blue. Sawa. Na hapo utakuwa ni mwanafamilia tayari wa Sultan Mitimingi TV. Na leo nipo na Dudu Baya Konki Tatu. Sawa. Dudu Baya, mambo ni aje?
Mzuka mwingi niambie.
Fresh tu, vipi issue zinaendaje?
Kama kawaida tupo 2020 ni kazi kazi, mwendo mdundo, we live your life man. You punch me once, I punch you triple.
Yap. Na kumbuka last time tulikutana, tulipiga story kuhusiana na issue ya BASATA kukufungia, sawa eh? Tukawa tumesubiri majibu itakuwaje, sawa. Imeenda imeenda mpaka ikawa kufika kwenye hatua za waziri nini, tukawa tunaiwatch, lakini sasa hivi tunachotaka kujua Dudu Baya, kwa sababu si hatupigi, hatuna maswali, hatuna interview, si tuna story tu. Kwa tunapiga story afu Watanzania wanajua kitu gani kinaendelea mjini. Sasa Dudu Baya, tunataka utufungukie process ilivyokuwa mpaka unakutana na waziri.
BASATA walinifungia. Baada ya hapo nikaelekea BASATA kwa sababu ndo wanahusika na sisi na ndio tuliokabidhiwa na serikali kama walezi wetu. Kwa hiyo niligundua kwamba nina makablasha mengi sana ambao ni matatizo makubwa yaliyo kwenye kiwanda cha muziki. Kwa hiyo nitayasemea wapi? Nikajiuliza mara mbili mbili na marafiki zangu, mimi sihusiki na waziri wa viwanda wala usafirishaji wala uvuvi. Mimi nahusika na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo na baraza la sanaa. So it's better to go to meet them and talk and discuss namna ya kumaliza ya matatizo. So nilivyoenda BASATA tulikuwa kikao kizuri sana, kilikuwa kikao kuntu chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu. Nilizungumza mengi mengi sana. Kwa hiyo na wazee walifurahi chini ya katibu mkuu Godfrey Mwingereza, kanipongeza sana. Kwa hiyo akaniambia tu kwamba hatuwezi kufungua au kukufungulia kuendelea na sanaa kwa sababu ulivyokataa kuja, kwa hiyo umefungiwa, kwa hiyo kesi yako iko juu kwa waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo natakiwa kukata rufaa. Nikajaza fomu za kukata rufaa, basi zilipofika kwa waziri, waziri akapata time baada ya kuwa busy na bunge. Basi wasaidizi wake makatibu akanipigia simu, mzee amesema tukutane siku ya Jumanne jana tarehe 11 Februari 2020. Kwa hiyo tulivyokutana wote wanasheria walikuwepo wa serikali, mwenyewe waziri, katibu, watu wa baraza la sanaa na watetezi wa haki ya sanaa. Kwa hiyo tulizungumza, nikajitetea na waziri akazungumza. Alichoniambia tuzingatia maadili, epuka kuna rekodi clip ambazo zina maneno ya utata. Sawa. Nikashaurika, nikaelimika. Lakini alinipongeza kwamba ni msanii mkubwa sana, una kipaji kikubwa sana. Achana na vitu vingine ambavyo havina tija kwenye sanaa yako. Kwa hiyo piga kazi, mimi mwenyewe waziri na kuamini, taifa linakuamini, unajulikana ndani na nje ya Tanzania. So baada ya pale kaniambia kwamba mwenyewe nasikiza nyimbo zako, natoka hata Mbeya hata Dodoma kuja Dar es Salaam, zinanipa furaha sana. Kwa hiyo baada hapo tukamaliza, kaniambia na kutakia kila laheri, umefunguliwa, kaendelee na kazi. So baada ya pale mimi nikawa free Konki Tatu Master. Na wakati mimi nimefungiwa nilikuwa naendelea kurekodi project zangu. Kwa hiyo nilikuwa na video ya Power tayari, nilikuwa na ngoma nimefanya Free National kwenye studio ya Nay wa Mitego, nyimbo kama tatu. Kwa hiyo huu mwaka nataka 2020 niwe na nyimbo tano ambazo zina video tayari. Kwa hiyo ni kutoa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo sitaki nitoe nyimbo afu niwe niko studio natengeneza nyingine kwa ajili ya ikichuja hii ije itoke. Yaani ni ngoma zinakuwa tayari ziko kwenye library ya Mambas Entertainment as a CEO nayezungumza hapa. Kwa hiyo niko busy na kurekodi, kwa hiyo niliendelea na kurekodi na mpaka sasa hivi naendelea kurekodi. Yeah.
Okay. Aha, tuachane na issue ya kwamba kuongelea kufungiwa au nini. Kitu gani kikubwa kingine ambacho ulikiongelea labda jana au mlipata nafasi ya kukiongea?
Baada ya kufunguliwa nilimwambia Mheshimiwa Waziri na jambo kubwa ambalo linanikera au linaniumiza na linaumiza wasanii wote na sanaa nzima na kudidimiza uchumi wa kiwanda cha sanaa ni mgawanyiko matabaka kwenye sanaa, kwa sababu kuna wasanii wako upande wa Clouds, waziri alikuwa juu, kuna wasanii wako upande wa EFM, Waziri alikuwa hajui kuna wasanii wako upande wa labda wa Wasafi, lakini Wasafi Media wenyewe hawachagui mtu, ndio maana inaitwa Yetu Sote. Wanapiga nyimbo za watu wote, hata wasioelewana na Diamond. Alishawaambia wafanyakazi wake, msanii yoyote ambaye labda hatuongei, wewe piga nyimbo zake. Kwa hiyo Wasafi Media ukishindana nao hata kwa bei ambao wanataka kukulipa kwenye show yao, hawafungii nyimbo zako, hawana udikteta tofauti na media zingine. Kwa mfano EFM, nilimwambia waziri, wao ndio wanainua mziki wa Singeli, lakini hawapendi msanii wa Singeli akiita akafanya matamasha ya Clouds au ya Wasafi au ya media nyingine. Wanataka tu wasanii wa wabane wao. Kuna wasanii hawatakiwi kabisa kama ametolewa na Clouds wakafanya show za Wasafi Festival kama Weusi, wakina Nandy, wakina Mario, kina Country Boy na vitu kama. Sasa huo unamnyanyapaa msanii, unamfinya msanii, msanii ana uhuru. Kuna tabia nyingine, mtu ana studio yake haelewani nao, wasanii wanaambiwa mkirekodi na producer fulani au mkirekodi video na director fulani hatuzipigi. Kwa unakuta director anakosa wasanii. Unakuta kuna director au producer anaambiwa ukirekodi na Konki hatupigi hiyo nyimbo. Kwa hiyo director mfanyi kazi hata kama ni mzuri vipi na msanii ni mzuri vipi. Kwa hiyo kwamba kuna music politics ndani ya sanaa, ndio maana muziki wetu umedumaa uendi kimataifa. So hili serikali kama serikali haina uwezo wa kutumia ubavu kwa sababu hizi ni sekta binafsi. Hawaingiliwi kibiashara, wamepangiwa tu masharti ya kuzingatia maadili, kuchochea vita, kutovunja haki na vitu kama hivyo. Lakini swala la kuwapangia mfanye matamasha na huyu au kupigeni nyimbo za serikali haina ubavu huo. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu ni biashara ya mtu na analipa kodi na amekata leseni. Kwa hiyo swala la msingi ni hapa kuleta Utanzania. Nilichomuomba Mheshimiwa Waziri na Baraza la Sanaa kuwaita wamiliki wa vyombo. Unakuta kuna wamiliki wengine hawajui wanaofanya ni wafanyakazi wa chini. Kuwaita wamiliki wa vyombo vya habari, wasanii wenye magomvi na vyombo vya habari pamoja na serikali yenyewe, tukae pamoja, haya mambo ya suluhisho. Mfano WCB kama lebo, hapo nyimbo zao hazipigwi East Africa Radio na TV kwa sababu kuna tamasha walitaka pesa, lakini wao ile radio walikuwa wanataka waimbe tu kawaida. Nyimbo zao hazipigwi Clouds, hazipigwi EFM. Dulla Makabila yuko upande wa Wasafi, toka ameimba Singeli yuko EFM, lakini toka amekuwa na Wasafi wanamsupport, kapeleka nyimbo yake Wasafi, kafukuzwa mlangoni tu. Mtu kama Mario kapiga picha na Diamond wakitoka kwenye Sound City huko Nigeria. Lakini kwa nini unapiga picha na huyo? Nandy alivalishwa cheni ya Wasafi wakiwa Dubai, akamaindiwa na Clouds. Kwani sasa wasanii waishi hivi, waishi kidikteta, kitumwa, wanakosa uhuru kwenye taifa lenye uhuru na amani na mshikamano na upendo. Kwa hiyo haya mambo yote, mziki wetu umedumaa kwa sababu hiyo, na ndio maana taifa hili lina wasanii wenye umri mdogo lakini wanakufa kimziki. Mziki hauna umri, uigizaji hauna umri. Unaweza ukaanza umri wako wa utoto ukaimba mziki mpaka ukawa babu unaimba mziki. Uigizaji, mziki unakwama tu pale huwezi kufanya. Kama ukipata kansa ya koo huwezi kutoa sauti, lakini sasa hivi naweza nikawa kipofu, nikaweza nikakatika miguu, lakini nikakaa kwenye kiti na nikaimba. Bi Kidude kaanza binti akiwa na biki, lakini mpaka ameota mapengo, mpaka amezekea, mpaka amefia kwenye mziki. Kina mzee King Kiki tunaona akina Baba Zoro, Banana Zorro. Kwa hiyo ni lazima haya mambo tukae pamoja, tunategemeana, tushindane na mataifa mengine sasa kama Kongo, Nigeria. Na ndio hicho walichofanya Nigeria, kwamba sisi na Nigeria tufight na mataifa mengine. Na ndio maana mziki wa Afrika sasa hivi namba 1 ni Nigeria. So hilo waziri alilipongeza sana na akamgeukia waziri nani, katibu wa wizara wa katibu wa Baraza la Sanaa, akamwambia alishughulikiwe haraka sana kwa sababu alikuwa alijui. Na nilimwambia waziri kufanya collab na msanii wa Nigeria kama Wizkid ni milioni 100. Kufanya collab na msanii wa Marekani ni milioni 300. Wasanii wa Tanzania wanalipwa kidogo, 500,000 kwa show, show 10 milioni 5. Lini utapata hela ya kwenda Nigeria kufanya collab au Marekani? Waziri akashtuka akasema ni kweli, nikamwambia nenda kahakikishe, na ndio ilivyo hali halisi. Kwa hiyo kwa namna platform ya muziki wa Tanzania, wasanii wengi hawezi kwenda international, itabaki hivi na haya matamasha ya bure yanayoendelea, si mtu anaimba uwanjani bure, huyu anaimba bure, alafu anawaita wasanii wenzake, bwana ni support show ni ya bure, mnagawana 300,000 500,000. Hatuwezi kufika international, muziki utabaki hapa hapa. Na nishaongea kitambo kwamba kulikuwepo kina Vanessa, kina nani walikuwa wanaenda media zikawa zinasema muziki wetu unaenda kimataifa, nikaambia ipo siku watarudi nyumbani. Si unaona wote wako nyumbani. Mtu atatoa wapi milioni 300 ya kwenda kuimba na 50 Cent? Milioni 300 kwenda kuimba na Chris Brown. Diamond alitaka kuimba na Trey Songz, aliambiwa milioni 300, anaitoa wapi? Na akiitoa anairudisha vipi? Na sasa hivi tumekuja Tanzania kuja kwenye matamasha ya bure sasa, ambayo yanaenda kuwa kabisa sasa, kwa sababu Watanzania wakishazoea mziki wa bure, kwenye concert ya hela hawataingia.
Na ndio maana unaona hata madisco yenye pesa baada ya watu kuanza kufungua vipabu, vidisco vidogo vidogo vya bure, kiingilio kinywaji. Sasa hivi nani anaenda kwenye disco la kiingilio? Nenda pale Maisha Club, Life Club, hamna kitu. Hata Mbowe sasa hivi akifungua hiyo bilikanazi yake mpya, aweke kiingilio aone kama hajacheza yeye na mke wake. Ushanielewa? Kwa hiyo watu wameshazoea sasa ni bure na hela yangu ya bia, DJ yule pale, saundi kubwa, hakuna kiingilio, sio bwana? Kwa hiyo Watanzania wanafuata nini kilicho mbele kwa sasa hivi.
Okay. Sawa, lakini pia kwa sababu wewe ulikuwepo, si hatukuwepo, unaweza ukatuambia labda kulikuwa na mpango wowote au alikujibu direct kwamba kitaitwa labda kikao au utafanyika issue?
Ndio maana ya kumwambia katibu wa Baraza la Sanaa Godfrey Mwingereza alishughulikia laki, ikiwepo wanasheria wa serikali pamoja na maafisa wote, wanasheria wa BASATA na wanasheria wote, maafisa wote. Kwa hiyo wanalishughulikia hilo. Na leo hata nimeongea na Godfrey Mwingereza akaniambia tayari wanaandika ripoti ambayo itakuwepo mezani kwa waziri. Kwa hiyo linashughulikiwa, lakini si swala serikali inalishughulikia kwa kiubabe. Hilo ni swala la maongezi, la kiamani, ni swala la kidiplomasia, sio swala la kusema si serikali fanyeni, sio hivyo. Kwa hiyo na mimi nitafurahi kwa sababu tunavyofanya game ya muziki miaka miwili mitatu, mimi naweza nikasema sitaki muziki. Je, watoto wetu wanaorithi? Na ndo yale yale waliofanya Msondo na Sikinde wakajisahau, wakawa wanashindanishwa tu Msinde na Sikinde, mwisho wa siku wazee wanakufa bila baskeli. Sasa hivi wazee wote wanaumwa, hawana msaada wa matibabu. Kama mzee nani yule kakatika mguu anaomba msaada, lakini wao walibumbazika na kuandika tu nyimbo tuwafunike Msondo, Msondo no, tuandike tu nyimbo tuwafunike Msikinde. Hawakukumbuka watazaa watoto na watalisi mziki. Ndio maana wamezaa watoto akina Banana Zorro, akina Dully Sykes, akina Mandazoro, kina Bushoke. Hawa wote ni big talent, wanajua kupiga vyombo live, wanajua kuimba kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, lakini wamepotea kwa sababu ya kuminywa, kulipwa hela ndogo kwenye sanaa.
Sawa, lakini pia nyuma baada ya wewe kuwa umefungiwa kulikuwepo na issue kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya kazi na Dudu Baya, lakini pia iliwajengea watu taswira kwamba Dudu Baya labda ni mkorofi, umeona? Licha ya ukorofi kwamba umefungiwa huwezi kufanya kazi, watu wote wakakaa kimya. Labda kuna kampuni au mtu binafsi yote ambaye ashakupigia simu tokea jana baada ya kufunguliwa kwa ajili ya kufanya wote kazi?
Yeah, kuna kampuni moja nafikiri ilikuwa inanitafuta muda mrefu na nilikutana nao hapa hapa Mikocheni, hapa hapa Azizi International Barber Shop. Kwa hiyo wana matamasha Arusha, Mwanza, Morogoro na wapi hajaanza, anaanza mwezi wa 4. So tukazungumza kwa upana, tukabadilishana contact. Kwa hiyo wamesema atanipigia simu, kampuni yao iko Sinza. Kwa hiyo Mungu akijalia tukielewana tunapiga kazi. Kwa hiyo alafu hizo dili zipo tuna, ndio maana Mambas Entertainment kampuni yangu haidili tu na muziki, huwa inaandaa matamasha pia. Chanel naelewana na wasanii, tunaenda mikoani tunapiga show. Pia uwage na dili na mtu yoyote, ana biashara yake, ana saluni yake, ana barber shop, ana duka lake la nguo, ana biashara yoyote. Anakuja tunazungumza, basi tunarekodi, tunatangaza biashara yake. Ndio Mambas Entertainment maana yake.
Okay, sasa hivi Dudu Baya tuna power mtaani, sawa? Sasa kitu ngoma gani labda ambayo inakuja au ngoma ngapi zinakuja kwa wakati mmoja au una mpango wa kutoa EP?
Hiyo mpango ya EP sina mpango. Mimi ninachokifanya 2020 ni bomu juu ya bomu. Ndio maana Power imetoka. Kuna ngoma zingine nimekuambia mwaka nakuwa na audio 5 na video 5. So niko busy kurekodi audio, video za audio ambazo bado sijashoot. So kwa ndo nilivyojipanga, na nimejipanga kuwa na matamasha mengi sana 2020 kwa sababu ni mwaka ambao nataka nitengeneze hela sana kupitia muziki. Nataka nifanye tour ndefu sana East and Central Africa, Afrika Mashariki na Kati. Then baada hapo kuna show nyingi tu ambazo nimepigiwa simu Marekani, Ulaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo so far kila kitu kiko under control. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu. Binadamu unaweza ukapanga, Mwenyezi Mungu akawa hajapanga. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu tulioyapanga basi yabariki, yapangike.
Kuna issue ambayo imekuwepo kwamba Dudu Baya ni mtu ambaye anatoa klipu zake ambazo zinakuwa na ujumbe ndani yake, amepointi sehemu fulani au upande fulani. Hizo klipu inaweza ikawa sababu kwamba ukaja kuziacha kwa sababu ulikuwa umefungiwa kwa sababu ya klipu kupitia hiyo.
Mimi ni kichaa msema ukweli, kwenye ukweli nitausimamia kwa sababu msema ukweli ni Mungu. Ukweli ni Mwenyezi Mungu. Uongo ni shetani. Kwa hiyo kama nazungumza vitu vyenye mantiki, vyenye ukweli, vyenye kumwakilisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu unapokuwa mkweli kwenye maisha yako na unavyozungumza ukweli, wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Lakini unapozungumza uongo, unawakilisha uongo, wewe ni mtumishi wa shetani. So mimi ni mtoto wa mwangani, sio mtoto wa gizani. Sio, yani mtoto wa gizani ni watoto wa shetani, wa mwangani watoto wa Mwenyezi Mungu. So sitaacha kama niko kwenye ukweli. Yeah.
Juzi Dulla Makabila bana akajibadilisha kidogo, watu wakawa wanamfananisha na Ebitoke, wengine wanamfananisha sijui na nani. Ile ilikuwa ni hali ya kuongeza kitu kwenye sanaa yake, lakini pia mimi siwezi kusema hivyo moja kwa moja. Kuna watu wamecomment kwamba Dulla Makabila amewazalilisha wanaume, sometimes labda wengine wanasema amemkufuru Mungu. Kwako wewe unaichukuliaje?
Ni ujinga. Si nilipost hiyo clip baada ya kuiona kwa Kalima Story, nikaona ni upumbavu kwa sababu Dulla Makabila una jina kubwa tayari. Kwa nini utake kutoa wimbo wako ujigeuze kama mwanamke? Tunapingana na mambo ya jinsi, ya mapenzi ya jinsia moja, ushoga, usagaji. Sasa unapofanya hivyo afu hiyo clip watoto wa shule wanaona, kuna watoto wa kiume. Ndio maana kuna mtoto anaweza kaangalia movie ya kujinyonga, alafu unashangaa watoto, hujawahi kusikia watoto wamejinyonga kwa sababu wanajifanya wanaigiza. Shanela. Kwa hiyo ni lazima tuangalie vitu kama hivyo, na ndio maana hata Baraza la Sanaa, wizara inatuhimiza kwamba kuangalia maadili. Kwa hiyo mimi sijafurahishwa na hicho kitendo, na yeye anajua kama sijafurahishwa kwa sababu nilimchana pale pale kwenye Instagram yangu ya Konki Tatu Master. Kwa hiyo sijapendezewa, sijui kwa wengine. Yeah.
Okay. Kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kwa Instagram as Sultan Mitimingi TV. Ukihitaji kunifollow mimi kama mimi, natumika kama kpromise_0307 Facebook, Twitter, kote Instagram ikiwezekana mpaka Tango. Konki, kitu ambacho unaweza kusema kwa Watanzania, kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, unaweza kumwambia nini?
2020 ni mwaka wa kazi kazi. Ni mwaka wa uchaguzi. Tujipange kuchagua viongozi bora, tusikubali kurubuniwa. Tuleo yashuhudia kwa macho tuyakubali. Usikubali mtu aje na viela vyake akufanye kama kuna kiongozi kakujengea barabara bora, kakupa elimu bure, kakuletea huduma nzuri za afya, kakuletea usafiri bora, alafu kuna mtu tu anakuja anakwambia kwamba si lolote, akakuziba masikio yako usivione vile vyote. Kataa. Chagua kiongozi bora, chagua chama bora chenye kuweza kukuletea maendeleo, kwa sababu kura yako ndio maisha yako miaka 5. Na mimi nawaahidi ndani ya mwaka 2020 nitakuwa na ngoma 5. We live your life, man. I am Konki, Konki, Konki Master.
Sawa bana, tulikuwa na Konki Master. Behind the camera yupo mtu mzima wa kumwitaga Wadizim. Hii ni 2020. Kuhusiana na swala la viongozi, huenda nikaja kuwa mbunge, sawa. Ila angalia nitakuwa nimekufanyia nini. Nitakachokufanyia kikubwa ni kukuletea mastori yote town ambayo yana trend.